Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo. Mimi yangu ni moja. Ni moja ama mawili sijui. Sasa nasema nimesikia leo sijui IEBC imetiwa sahihi. Lakini kuna kitu kimoja nimesikia watu wakiteta. Ati inafaa irekebishwe. Ati hii mambo ya kupigia kura kwa magari. Mimi sijui ni kupigia kwa magari vipi. Sijui ati kura zipigwe kwa magari. Hata si kwa gari. Hata wangesema kwa wheelbarrow. Hata waseme kwa wheelbarrow, semeni hata wacheni kusema kwa magari. Semeni kwa wheelbarrow ama kwa mikokoteni. Ama kwa baiskeli. Wheelbarrow ama mikokoteni. Unaona? Wacheni kushinda mkienda kwa magari sababu mwisho wenu umefika. Mwisho wenu umefika. Mimi kuna kitu ambacho ningetaka kusoma kutoka kwa Biblia. Ndio huyu Ruto na serikali yake wajue ni Mungu anaongea kupitia Gen Z. Kwa hivyo acha kushindana na watu. Kama ni kuresign, aresign aende nyumbani. Miaka 2 imeisha na hakuna chochote wamefanya. Na kama ni kazi wamefanya ni kuumiza watu. Angalieni madaktari hawalipwi. Angalieni walimu wengine wanasemaje. Angalieni vile maisha iko juu. Na mtu bado tu anajifinyilia tu. Anataka tu akae tu. Sasa hapa kuna verse ya Biblia nitasoma. James chapter 5. James chapter 5 from 1 verse 1 to 6. Yeah. Listen, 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 listen. Ndio ujue Mungu anaongea. Ati now listen, you rich people. Headline: warning to rich oppressors. Warning to rich oppressors. Now let me nianze. Sasa nianze mstari wa kwanza. Now listen, you rich people. Weep and wail because of the misery that is coming to you. The misery that is coming on you. Your wealth has rotted, and moths have eaten your clothes. Your gold and silver are corroded. Their corrosion will testify against you and eat your flesh like fire. You have hoarded wealth in the last days. Look, the wages you failed to pay the workers who mowed your fields are crying out against you. Unasikia hata watu wamefanya kazi na Ruto hataka kuwalipa. Unaona? Na halafu sasa watu wakiandamana, ati watu wakiandamana ati hawalipwi, Ruto anasema watu wanaambiwa watumwe polisi. Na unaona Mungu mwenyewe amesema. Ndio Ruto ajue ni Mungu anaongea, na mtu ambaye ataona hiyo mwambie si mchezo. Unaona? Unaona? You have moved your fields are crying out against you. Look, the wages you failed to pay the workers who moved your fields are crying out against you. The cries of the harvesters have reached the ears of the Lord Almighty. Ati kilio cha mwananchi ama cha wale wamefanya kazi kimefika kwa Mungu, kimefika kwa sikio la Mungu. You have lived on earth in luxury and self-indulgence. You have fattened yourself in the day of slaughter. You have condemned and murdered the innocent one who was not opposing you. You hear? Eh? Si unasikia vizuri sana? Did you understand? Exactly. Eh?
You have condemned and murdered the innocent one who was not opposing you. Na ni exactly vile Ruto amefanya, vile hii serikali ya Kenya Kwanza imefanya. Sasa ndio mjue Mungu ndiye anaongea, na mtu ambaye hakuelewa nikisoma arudie James chapter 5 from 1 to 6. Umesikia sasa hapo, si kuwekelewa, si kusigiziwa, hakuna kitu, ni vile vile Ruto amefanya na ni vile vile Wakenya wanaongea. Sasa naona wewe, nyinyi kazi yenu imeisha, hakuna lingine. Exactly. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Exactly. Mungu ambariki na usisahau kusubscribe channel yangu please, na you share. Maombi yetu iende kwa Gen Z na Mungu awabariki na Mungu awapiganie. Nilisema kila wakati tukiomba tuwe tunaombea Gen Z kupitia Zaburi 35, Zaburi 35. Sisi wazazi na hata wao wenyewe wajiombee na hata majirani tuwaombee. Hata wale ambao hawana watoto wanaenda kuandamana, pengine ni wakubwa ama watoto wao ni wadogo, tuombee hawa watu. Mungu ambariki. Thank you. Subscribe to my channel please.